Television, the City Station.
Tanga TV Online. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.
Nitoe taarifa tu ambayo imetufikia kwa muda huu. Tarehe 22 ambayo ni siku ya Jumamosi, namaanisha kesho, tulikuwa ndio siku ya ufunguzi wa mashindano yetu ya Banda Cup ambayo timu ya Chumbageni FC Pera Mugodi ilikuwa icheze na Sahare All Stars katika mechi ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano hayo. Lakini niseme kwa masikitiko makubwa mechi hiyo tumeahirisha na hatutaanza kesho mashindano yetu ya Banda Cup kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kiukweli, na ni sababu ambazo hata sisi wenyewe tulivyozipokea tumezikubali na tumeona zina mashiko. Moja ya sababu hizo, kuna mashindano, yani uwanja wa Mkwakwani utatumika kwa shughuli kubwa za kiserikali. Kama unavyojua tuna wageni wengi wa kiserikali, lakini pia tunaelekea kwenye siku ya madawa ya kupinga na kudhibiti matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano pale uwanja wa Mkwakwani ambao tunategemea kuutumia uwanja huo katika mashindano yetu ya Banda Cup. Hivyo mashindano hayo ya kupinga madawa ya kulevya yataanza tarehe 23, 24, 25 na 26. Yatadumu kwa muda wa siku 4. Kwa hiyo tumeona ili kupisha shughuli nyingine za kiserikali tuache na tusogeze mbele mashindano yetu. Hivyo mashindano ya Banda Cup mpaka sasa tumeamua uongozi mashindano yafanyike tarehe 27 mwezi huu wa 6 2019, ambapo mechi hii ya Chumbageni pamoja na Sahare All Stars ndiyo itachezwa tarehe 27 saa 10 jioni pale katika uwanja wa Mkwakwani. Tuombe radhi sana mashabiki wetu wa mpira. Tumeona mechi hii imekuwa na msisimko wa aina yake. Watu wengi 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 walitamani kuiona mechi ya kesho. Nilikuwa nikizunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, social media hizi, watu wanaizungumzia mechi ya kesho kati ya Chumbageni dhidi ya Sahare All Stars. Lakini kiukweli niwaombe radhi, burudani hii itakuwepo na naamini hata zile timu ambazo zinacheza kesho burudani hii wataihamishia tarehe 27 na watajipanga kama ambavyo wamejipanga kwa ajili ya siku ya kesho. Niombe sana, niwaombe radhi washabiki wetu wale wapenzi wa Banda Cup, na mwenyewe Abdi Banda kwa niaba yake anaomba radhi sana kwa kusogeza mbele mashindano haya, lakini ndio sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Serikali ni ya kwetu wote na shughuli zinazofanyika pia ni nzuri na ni nzuri kwetu pia. Lengo letu sisi ni kuwatoa vijana mitaani, kuacha kufanya mambo mbalimbali ili waje wacheze mpira. Lakini pia mashindano haya ya kupinga udhibiti na kudhibiti madawa ya kulevya lengo lake ni hilo hilo. Kwa hiyo wote tunawiana, utofauti tu sisi tunataka kuinua vipaji, lakini nawe serikali kuu nayo inataka iwape vijana, iwaonyeshe kwamba vijana muda fulani mnaweza mkatumia kwa ajili ya michezo na kuachana na matumizi ambayo ya kutumia miraba na dawa za kulevya. Shukrani sana, natumaini wapenzi wetu na wadau wetu mmetusamehe, na tarehe 27 mtajitokeza kwa wingi. Kama mnavyojua mashindano yetu kiingilio ni bure kabisa, ni wewe miguu yako na macho yako na akili yako kufika uwanja wa Mkwakwani kushuhudia mashindano yetu. Kama mnavyojua mashindano ya Banda Cup katika Tanzania nzima hakuna mashindano bora kama haya. Kwanza ni mashindano ambayo timu yoyote haihusiki kugharamia kuingia ama kujisajili kushiriki. Mashabiki hawahusiki kutoa kiingilio, na bado zawadi ni zawadi kubwa kweli kweli. Kijana wetu Abdi Banda mwenyewe tuna falsafa tunaita Banda Cup, tunarudisha fadhila nyumbani. Yani yeye amepata, ameanzia nyumbani, ameona sasa arudishe fadhila nyumbani na kuinua vijana wengi. Kwa hiyo ligi hii kama unavyojua inakuwa ni ligi bora. Yani katika Tanzania hakuna ligi bora kama Banda Cup. Hivyo tuwaombe radhi kama nilivyosema pale awali, na ligi hii itarudi tarehe 27, itaanza rasmi na tutaenda kwa mfumo ule ule ambao tulikubaliana na viongozi kwenye vikao. Wapenzi wetu na mashabiki wa soka mkoa wa Tanga, shukrani sana, natumaini mmetuelewa. Tarehe 27 turudi pale Banda Cup ikiwa tunarudisha fadhila nyumbani pale katika uwanja wa Mkwakwani. Mechi kati ya Pera Mugodi Chumbageni FC dhidi ya Sahare All Stars.
Tanga TV Online. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.
Tanga Television, the City Station.